Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Karibu mpenzi mtazamaji au msikilizaji wa YouTube channel yetu ya United Kingdoms of Africa. Leo nakukaribisha na kupa vionjo vya hiki kitabu Ukuu wa Mwafrika Uliofunikwa, yajue mambo 90 kati ya mengi muhimu ambayo wazungu hawataki uyajue. Ni kitabu kizuri kweli, very informative. Nimejipinda kweli kweli kuandika kitabu hiki. Najua yawezekana wewe umeshakisikia habari zake, ila kama hujapata kopi yako, make sure unapata kopi yako. Ni shilingi 15,000. Unatuma tu pesa kwenye namba ya 0715 35 30 76. Jina litatoka Katega, unaagiza kitabu popote ulipo. Ukishalipia then unatupigia simu, tunajua kwamba umelipia kitabu. Sasa leo nitakutembeza, itakuwa ni series ya kila chapter. Chapter mojawapo, sura mojawapo inaongelea historia, kwamba historia tunayofundishwa imepindishwa. Sasa mimi nakuleta kwenye historia sahihi hasa ya Mwafrika. Utaona wavumbuzi mbalimbali ambavyo hutaamini, kwa sababu ndio ukweli. Mambo mengi tunayoyatumia leo yamevumbuliwa na Waafrika wenzetu, our ancestors. Tunaposema mizimu yetu hai ni wale walioishi miaka mingi kabla yetu. Ndio maana nasema tukiconnect nao na sisi ile nguvu ya uvumbuzi wa kimungu itatujia. Kitabu hiki kina sura 7, 7 chapters, ambazo zimesheheni mambo makuu sana, habari muhimu sana ambazo hata ungesoma kama umesoma shule, vyuo vikuu, hata watu wana masters na PhD zao, mambo yaliyo muhimu hayafundishwi kabisa, ukutani nayo kwenye vyuo, kwa sababu shule hizi system ya elimu hii ni ya kikoloni, inatufanya tusifahamu mambo muhimu, lakini wanatukadirisha tu mambo wanayotaka wao. Kwa hivyo kabla sija kueleza sura ninayotaka kuchambua leo ambayo ni historia, ni kwamba ndani ya kitabu hiki kuna sehemu ya shukurani. Kwa hiyo shukurani hizi ni kwamba ninamwasante Mungu ambaye ameniumba na akanituma hapa duniani, akanipa mwili ambao niliukuta tumboni mwa mama yangu kipenzi mzimu hai, Mlangira Kazi Tibagororwa Bitegeko, ambao ulichangiwa na mheshimiwa sana baba yangu mzimu hai Mulangira Rugakingira mwana wa Katega. Shukrani zangu pia nimeziweka kwamba namwasante Mungu kwa ajili ya maisha ya Dr. Mukiza Bitegeko ambaye ndiye alinikaribisha Uingereza. Nimeanza kwenda huko tangu 98, 1998, akawa ndio ananiintroduce kwenye elimu hii kuu sana ambayo imenifanya niyajue mambo ambayo na mimi na share na wewe leo. Ndio imenitoa kwenye minyororo ya fikra ya kitumwa ndani ya ubongo wangu. Jambo ambalo nataka na wewe likutokee wewe ukishamaliza kukisoma kitabu hiki, ukiwa umenunua kama nilivyosema, unalipia hiyo 15,000 unakipata. Kwenye shukurani nimeongeza pia shukurani zangu kwa Mungu na asante Mungu kwa ajili ya mke wangu Kambeija Regina, binti wa Mwami Rwechungura wa Kangantebe huko, ambaye kwa muda mrefu amekuwa akibaki na watoto huko Uingereza. Mimi namwacha naenda kuzunguka huku na kule kwa ajili ya kutafuta ushahidi wa mambo ambayo nakuletea leo. Ni mama mmoja mkuu sana. Na pia nimewashukuru sana kwa wapa asante mabinti zangu ambao nimezaa naye. Wa kwanza akiwa Kokuhirwa Gratitude Katega, Nyangoma Grande Katega na Tukiza Gracious Katega, ambao wamekuwa wakinisaidia sana kuandika na kurekodi kazi hizi ambazo nimezifanya kufanyia utafiti. Nimewasante sana na kuwashukuru Watoto wangu wengine ambao ni wa mama mwingine, mama wengine ambao ni pamoja na Kokutangilira Gladness Katega na Kokutwera Grant Katega na Mshumbuzi Great Katega, nao wamenitia moyo sana. Na baada ya hapo kutoa shukurani, tumeweka na maoni. Kuna maoni ya watu maarufu mbalimbali ambao wametoa maoni ambayo yanakutia moyo na kukuhamasisha usome kitabu hiki, ambao ni pamoja na, naanza na Nabii Kresi wa kwanza Masia. Nabii huyu ni mkuu sana, ameandika msaafu mkubwa unaitwa Ramani Hai Takatifu, Agano Kuu la Mungu kwa watu wote na dunia. Andiko hili ni kubwa, ni msaafu ambao hata robo yake duniani kwa sasa hakuna. Yaani kwa sasa mwaka 2021. Kwa sababu una kurasa 11,500. Ya. Naye ametoa maoni kwamba kitabu hiki ni muhimu ukisome. Tunaye pia, nimekuta maoni ya kiongozi ambaye ni Askofu Dr. Emmanuel Makala wa KKKT huko Shinyanga. Tunaye kiongozi wa dini pia ambaye ni Maulana Sheikh Jalala, kiongozi mkuu wa dini ya Uislamu dhehebu la Shia hapa Tanzania. Pia kuna mkurugenzi Achilleus Bufure wa makumbusho na nyumba ya utamaduni, National Museum and House of Culture. Yuko msomi mwingine hapa mmoja anaitwa Dr. Yasmin Tisekwa Bunga. 2025 alikuwa ni mbunge. Wakati naandika kitabu hiki ilikuwa ni mbunge wa viti maalum vya wasomi. Naye amenifuatilia sana na anahimiza sana kwamba tusome habari hizi na tumfuatilie Dr. Prince Katega wa pili katika kujua ukuu wa Mwafrika. Sasa nakupeleka kwenye sura yenyewe husika ambayo inahusiana na historia. Inasema historia ifundishwayo imepindishwa. Historia ni sayansi ya kumbukumbu ya matukio ya dunia, yani mambo yaliyotukia duniani, mambo yenye ushahidi. Kwa sababu tumekuwa na mambo mengi tunayasoma, tunahisi ni historia au tunahisi ni matukio ya dunia, lakini sio. Kumbe ni mafundisho kwa njia ya visa asili, ya mythology, tunasema metaphorical expressions, yani lugha za picha, kuna allegories, ya. Kwa hivyo mambo kama Sodoma na Gomora, mambo ya tunasikia Musa anapiga bahari inatawanyika, inagawanyika, watu wanapita. Mambo kama gharika ya Nuhu, kwamba wanyama wote wa dunia wanaingia kwenye boti fulani ndogo tu ya mita upana wa mita 25, urefu wa mita 15 na urefu wa mita 125. Kipiga utaona ni sehemu kitu kidogo sana, lakini wanasema wanyama wote wa dunia wameingia jozi 7, labda jozi mbili za wale ambao wanasema ni najis, lakini maana tembo waliingia 14, swara, twiga, ngamia, wakaingia mpaka nyangumi crocodiles. Kwa hiyo hizo watu tumefanywa tuhisi au tujue kwamba ni matukio ya historia, kumbe ni mafundisho mazuri ya kidini. Lakini sasa historia make kuna vitu unaita, mimi naita his story, yani hadithi za mzungu, lakini historia yenyewe ni sayansi ya kumbukumbu ya matukio duniani. Kwa hivyo mambo ambayo hawataki tujue, hawa wazungu waleta mitaala yao, hawataki tuwajue watu kama Ngwana Marundi ambaye amefanya maajabu makubwa. Alifungiwa huko Mafia na Wajerumani, lakini akakatiza bahari ya Hindi, wakamkuta yuko tayari huko kanda ya ziwa.
Hata nyayo zake zinaonekana mahali mpaka leo ukienda unaona. Hiyo ndio kumbukumbu, kwa sababu tunasema historia ni mambo ambayo yana ushahidi wa kushikika, tangible evidence. Kinjikitile Ngwale hawataki tumjue, wanasema tu juu juu tu, lakini kweli huyu alikuwa ni mtaalamu. Hawa sisi ndio tunawaita ndio hata kama manabii wa kale. Alijua kunakuwa na vita, wakamwendea akasema hapana, ile vita ya Majimaji, subirini kwanza mkusanye chakula kingi, naona vita itakuwa ndefu kubwa. Na kweli ilianzia Kipatimu Kilwa kwa Walindi, ikaenda kuishia Songea. Ni mtu mwenye ushawishi mkubwa. Yuko kwenye kuna kitabu niliona kinaitwa The 100 Most Influential People, Spiritual Influential People in the World, yani watu wenye ushawishi wa kiroho duniani. Yumo Kinjikitile Ngwale katika watu 100 tu, lakini sisi tunampuuzia puuzia tu kwa sababu shuleni hawatufundishi habari ya. Mimi nimekwenda pale, nimeshuhudia watu ukoo wake, watu wapo wanajulikana. Tunao watu kama Liti Kidanka, mama jasiri kweli, mwenye nguvu ya kiroho, ambaye alipigana na Wajerumani karibu miaka 3, wakija anapiga kwa Wasingida huko. Singida imekuwa karibu ndio sehemu ya mwisho kutawaliwa na Wajerumani. Mama alikuwa na nguvu, wakija anarusha nyuki. Imagine una command nyuki, wanakusikia na unawaamuru, wanakwenda kuua wazungu tu. Lakini kumbukumbu yake ukienda hata kwenye kaburi yake, nimekwenda mimi, inasikitisha sana. Kwa hiyo waziri wa utamaduni, waziri wa mambo ya wanaodili na mambo ya kale, tunatakiwa naomba tushirikiane nami, kwa sababu mimi tayari nimefuatilia na tunayo timu kubwa. Tuandae mambo haya yaingie kwenye mitaala, tufundishe ili watu wajue kwamba kama tulikuwa na watu wakubwa kama hawa na sisi tunaweza. Lakini watu wanatufundisha tu mambo ya Hitler, mambo ya nini huko, kina King Leopold. Tunatakiwa tujue wakuu wetu. Huyu mama Liti Kidanka na mke wake Nyarandu walifanya mambo makubwa. Tunaye mfalme Mangi Meli wa Old Moshi. Alikuwa kijana kabisa, kanyongwa na Wajerumani na miaka 30. Alikataa, baba yake alikuwa anawakumbatia Wajerumani, akasema no. Kwa alivyokamata kiti basi akapambana nao, wakamnyonga. Kichwa amekata kiko mpaka huko. Tunataka tukidai. Nimesema tukishirikiana na mimi nina shirika langu hapa la Jitambue Afrika na lingine la Uingereza, African Heritage Foundation. Tusaidiane, tushirikiane, tunajua mambo yalipo, tukadai vichwa vya wakuu wetu. Maana tukifanya hata sherehe za mashujaa hatuwataji hao watu. Tuweke tuwe na mahali museum ya mashujaa wote na sura zao na historia zao. Angalau kile ukienda Old Moshi pale unakuta kuna ka video unaweza ukaangalia pale namna walivyomnyonga, lakini tunahitaji kwa watu wengine wengi. Nimeandika wengi, lakini hapa nakutajia wachache tu nikupe hamasa ya kutafuta kitabu hiki. Kuna Mwami Ntare. Huyu ni mwanamke aliyekuwa ndio mkuu wa kwanza, mkuu wa watemi wote wa Tanzania. Kwa hiyo wakisikia Mama Queen Hangaya Samia Suluhu Hassan, watu wanashangaa, unakuwaje na mfalme mwanamke? Tena mkuu wa wafalme, mtemi wa watemi, wanasema chifu wa machifu. Ni sahihi, mbona tulikuwa na Ntare wa miaka hiyo ya kabla ya uhuru. Kwa hivyo matemi wote wa Tanzania walikaa wakaamua, wakampigia kura kwa kuongozwa na Mungu kwamba huyu mama Mwami Ntare wa Kigoma ndo awe chifu wa machifu, au queen wa ma kings and queens, kuwa watemi wote. Kwa hiyo ilishatokea. Mama ndampongeza sana mama yetu Queen Hangaya Samia Suluhu Hassan. Endelea kuchapa kazi. Tunakuhitaji sana kwenye hii issue ya utamaduni. Na mimi natamani kabisa kwa nikiongoza na nisikia hapa niweze kuunganishwa, tukutane naye, tuna mambo makubwa, maono Mungu ametupa. Huu ni mwaka wa 10, wa 9 na nusu sasa. Mimi nafanya mambo haya. Nahamasisha wana na mabinti wa Mama Afrika tujitambue, turudi kwenye ukuu wetu, tujiconnect na ancestors wetu hao wakuu waliofanya mambo makubwa, ambao ni pamoja na, sasa naanza nilivyokuelezea humu kwenye kitabu. Tunaye Imhotep. Huyu ni multi genius wa Misri. Misri, nikisema Misri ni wale wa Kamau, yani wa Afrika weusi walioishi Misri kwanza, ndio wenyeji. Hawa Waarabu wamevamia tu wakawaua wakawasukuma huko. Ndiye aliyetengeneza ile step pyramid ambayo ndio pyramid ya kwanza kwa Egypt, Misri, kwa sababu zilishakuwepo huko Ethiopia. Na ni maarufu sana kwa tiba. Multi genius huyu.
Ndiye alivumbua hiki tunaita cesarean section, ile utaalamu wa kupasua, kufanya operation, upasuaji wa kina mama ili waweze kujifungua wanaposhindwa kupush. Na hii ilitumika kwa ushahidi kwa yule tunamuita Cleopatra wa saba ambaye alitiwa mimba na Kaisari Julius Caesar. Walitumia, lakini ikaitwa cesarean. Angalia watu walivyo waovu. Badala ya kuita Imhotep section ambaye ndio mvumbuzi, wakaita cesarean kwa sababu ndio jina la mtoto aliyezaliwa na huyo Cleopatra wa saba. Kwa leo hata madaktari wa leo ukiwauliza, labda utapata mmoja kati ya 1000 ambao wanajua cesarean section nani kavumbua. Tunaye Richard Yazami, huyo ni Morocco, lakini alikuwa na raia wa Ufaransa, kwa hiyo alikuwa anaishi Ufaransa. Ndiye aliyevumbua lithium battery, ile battery lithium ambayo inatumika kwenye mambo ya electronic, Inatumika kwenye simu, kwenye kompyuta, kwenye kamera na kadhalika. Ni Mwafrika mwenzetu. Tuna Benjamin Banneker, alizaliwa 1731. Huyu ndiye alivumbua clock, saa. Unaona saa za ukutani, lakini ambazo baadaye tena tumeongeza mpaka saa za kwenye za watch za mikononi, Tunakuwa na saa mpaka hata saa kwenye simu na nini, lakini aliyevumbua saa yenye ufanisi mkubwa ni Benjamin Banneker. Kwa hiyo kila ukiangalia saa kumbuka Mwafrika mwenzio Banneker. Na huyu ndiye aliye design jiji la Washington, kwa sababu yeye alikuwa pia ni surveyor, ni mtaalamu wa ramani. Yeye ndiye amedesign ule mji unavyoonekana na unafanana kabisa ulivyo mpangilio wake kama mji wa Misri. Yeah? Ukiona Misri, miji ilivyokuwa inatengenezwa wamedesign hivyo hivyo. Yeah. Kwa mfano ukiangalia Memphis pale, Menefa, exactly almost ni copy and paste. Kwa hiyo ukiona jiji la Washington mkumbuke Banneker. Tuna Granville Woods, huyu ni 1887, alizaliwa Ohio. Yeye ndiye alivumbua kifaa cha kuleta mawasiliano kati ya treni kwenye treni inayosafiri na vituo vya treni vilivyo mbali, waweze kujua treni liko wapi saa hizi, litafika saa ngapi. Kwa hiyo yote hizi tunavyoona sisi leo tuna kopi kazi ya Granville Woods, Mwafrika mwenzetu. Lakini ndio hivyo, ndio vizazi vya bibi na babu ambao walipelekwa wakawa watumwa huko Amerika. Kuna John Lee Love, huyu ndiye alivumbua hiki kitu tunasema kichongeo cha penseli. Unaweza kuona kijambo dogo, si dogo. Hicho kimashine unaweka penseli unaviringisha tu. Yeye kwa sababu alikuwa ni seremala. Kwa hiyo pencil sharpener ndiye aliyevumbua 1897. Ndio maana nasisitiza, na hii leo sauti hii ikikufikia wewe kiongozi katika serikali, tunaomba mtutumie tuweze kusaidia kutengeneza mitaala mipya shuleni. Watoto wetu, vijana wetu wanapojifunza wapewe ufundi, wajue namna ya kufanya vitu, study mbalimbali. Sio kukadirishwa tu unaambiwa si China ina miji mito mitatu, Yangtze, Yangtze, Yangtze na Huang Ho, sijui mlima Everest una mita ngapi. Inatusaidia nini kwenye maisha yako? Maformula madude tunafundishwa kibao tu, masomo mengi tu, lakini hatuyatumii kwenye maisha, kwa sababu hii ni mfumo wa kikoloni ambao ulikuwa unatayarisha watu waende kufanya kazi kwenye viwanda vyao, wafanye kazi kwenye benki zao, wawe walimu kwenye shule zao, wawe madaktari kwenye hospitali zao, au wachungaji na mashehe kwenye makanisa na misikiti yao. Kwa hivyo sasa tubadilike, na mimi niko tayari kabisa kujitolea, tushiriki na washirika wangu tuweze kujitolea kufanya hii kazi. Watoto tangu primary tuanze kuona kwamba huyu anaonekana anaweza mambo ya ushonaji haya. Kwa hiyo tangu mtoto aanze kufundisha kushona, namna ya kutia kishikizo, kupinda shati sketi yake, ya taratibu anaendelea, anaanza kukata shati, anaanza kushona. Huyu mwisho ukija kumaliza miaka 7, 10 atakuwa ni designer. Sio anamaliza shule anapata cheti na form 4, sijui kapata jiografia na nini A B. Sasa jiografia inakusaidiaje kwenye maisha? Anamaliza chuo kikuu, ana degree.
Lakini hawezi kufanya jambo, anatafuta ajira. Tuache hili, itasaidia taifa letu kuendelea. Tutengeneze wavumbuzi, na hii inatakiwa kuletwa na connection yetu na ancestors wetu, watu tunaita mizimu hai, wakuu wetu wa kale ambao walikuwa na hizo nguvu za uvumbuzi. Ndio walivumbua kulima, walivumbua kufuga, wakavumbua mpaka kufua chuma. Ukienda Kagera pale Maruku, kuna sehemu ambayo dunia inajua kwamba miaka 500 tunasema kabla ya Kristo, BC au BCE, kuna watu Bukoba pale walivumbua kufua chuma kwa degrees nyingi sana, miaka 500 BC. Sasa wale tukiconnect nao tutaweza na sisi kupata ile nguvu tuweze kuvumbua mambo mbalimbali. Bado kuna vitu vingi vya kuvumbuliwa. Maana hata satellite manini yote yamevumbuliwa na wazee wetu. Tuna Garrett Morgan, huyu ndiye alivumbua traffic lights, taa za barabarani hizi. Unahisi ni mambo ya Ulaya. Sawa, yametoka Marekani, lakini aliyevumbua ni Garrett Morgan. Kwa hiyo kila unapokaa kwenye traffic lights kumbuka huyo mtu. Ukamwasante Mungu kwa ajili ya uvumbuzi wa hawa bibi na babu zetu mizimu hai. Alivumbua hata gas mask. Watu unakuta wako vitani, wako wanavaa gas mask au wanafanya kazi kwenye gesi, wanavaa. Amevumbua yeye. Tunaye mdada mama Sarah Brand Love, aka CJ Walker. Huyu ndio rekodi ya dunia inasema ndio mwanamke wa kwanza Marekani kuwa milionea. Unajua alivumbua nini? Alivumbua shampoo na lotion. Kwa unapoona shampoo na lotion huko zinabadilishwa, wanaweka taste mbalimbali, lakini aliyevumbua kwa mara ya kwanza ni Bi Sarah Mwafrika. Tuna Marie Van Brittan Brown, yeye ndiye aliyevumbua kinachoitwa leo CCTV. Tuna Daniel Hale Williams 1856 huyu, heart surgery, upasuaji wa moyo. Leo tuna upasuaji wa moyo, si wapi kuna aliyeanza kupasua moyo kwa mara ya kwanza kwa kufanikiwa ni Mwafrika huyo Daniel Hale Williams. Tuna Lewis Latimer, wanamtaja kila mara, huyu ndiye aliyevumbua electric bulb. Bulb hii taa ya umeme, globe bulb. Kwa kila unapowasha nyumbani sema mzimu hai Latimer. Misala ambayo huwa nasema kwa hawa mizimu wetu waliondoka, watu nasema Mungu akustahilishe urudi. Sasa hawa roho zao zikirudi zikaingia kwenye miili mipya, ndio tutakuwa na wavumbuzi wapya, kwa sababu roho, sisi ni roho, tunapata miili tu duniani kuja kufanya experience, physical experience, lakini sisi ni roho. Kwa hiyo roho haifi. Kwa hiyo watu mnasema wamekufa, mimi nasema wameacha mwili au wamestaafu dunia, wanarudi pia duniani. Sasa hata kama hawajapata mwili, lakini tukiweza kuconnect nao, then tunafanya mambo makubwa kama waliofanya wao. Yeah. Kuna Charles Drew, huyu ndiye aliyevumbua benki ya damu, namna kuhifadhi damu. Ndio tunaona kama jambo la kawaida, lakini damu unahifadhije? Yeye ndiye alivumbua na ilitumika sana kuokoa watu wengi kwenye ile vita wanaita ya pili ya dunia. Mimi si ya dunia, nasema ni ya wao kwa wao, wazungu tu. Ni manchi matatu walikuwa wanapigana, wanaita dunia. Sisi eti ndio wao kwa wao. Kwa hiyo ni vita ya wao kwa wao. Kuna huyu Philip Emeagwali. Huyu ni Mnigeria kwa asili, lakini naye ndio hivyo ameishi Marekani. Ndiye alivumbua the super fast computer ambaye imewezesha kuwa na internet. Unaponisikiza leo hapa kwenye internet, YouTube na mambo ya Facebook na nini, kumbuka huyo Mnigeria Emeagwali, sio mzungu. Kuna Thomas Elkins, yeye ndiye alivumbua jokofu la kuhifadhi maiti. Kwa hiyo kila mpendwa wako mwili wake anapostaafu dunia sasa, mwili wake ukaupeleka huko mortuary, ujue anapoweka pale ni uvumbuzi wa Mwafrika Elkins. Kuna Joseph Jackson, yeye ndiye alivumbua, Kiswahili wanaita, sijui kama unajua hili neno, na mimi imebidi nitafute kwenye mtandao, inaitwa kitanza mbali, yani remote control. Kwa hiyo kama hata saa hizi umekaa kwenye kompyuta yako, sorry, au TV, unapunguza sauti na kuongeza na kuongeza mwanga na nini kwa remote bila kwenda kugusa gusa. Umkumbuke huyu mhenga huyu, mzimu hai Mwafrika Joseph Jackson. Sasa haya mambo na mengine mengi yako kwenye kitabu, kwenye sura hiyo. Hapa nimekuweka dondoo tu taratibu ili nikupe hamasa ya kupata kitabu hiki. Tuondokane na utumwa wa fikra, ya, ambayo ndio hasa kazi yangu mimi. Naposema ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika, nataka tuanze ku think right. Tuache kuendelea kufikiri na kuendelea na hii tunaita utapia elimu, mal education.
Tunakosa elimu, tunakosa ujuzi. Ndio maana hata nafurahi kwamba nilisoma Biblia, mimi am a Bible scholar. Kuna mstari naupenda sana kuutumia kwenye Biblia. Unasema kwenye Hosea sura ya 4, anasema my people perish for lack of knowledge. Yaani watu wangu wanaangamia kwa kukosa elimu, kwa kukosa ujuzi. Mfozo anasema maarifa, lakini ndio hiyo ujuzi. Hajasema wanaangamia kwa kukosa imani. Unaweza ukawa na imani kubwa sana, lakini bado ukaangamia kwa sababu huna ujuzi, huna knowledge. Kwa hiyo kumbe knowledge ni muhimu kuliko imani. Sawa, imani tuwe nayo, lakini ujuzi ni muhimu zaidi. Ndio maana anasema wanaangamia. Na alikuwa anawalaumu makuhani kwamba hamwapi watu knowledge, yani wachungaji, mashehe wetu, maaskofu, makardinali na mapadre hawatoi knowledge, wanatufunza mambo ya imani tu. Siku mtu alitembea juu ya bahari nini, siku na Nebukadreza alifanyaje, siku ya Abednego na Meshach waliingia kwenye tanuru. Leo hii nani anaingia kwenye tanuru? Hayo ni mambo tunasema ni mafundisho kwa njia ya hadithi. Tuwape watu knowledge, waambie watu wanaofanikiwa kwa kufanya kazi fulani, kwa kujua ujuzi, kama tumeona huyo fundi seremala mpaka anavumbua namna ya kuchonga penseli. Kwa hivyo haya mambo ni muhimu sana. Karibu pata kitabu chako hiki, na kila wiki tutakuwa tunakuletea chapter moja moja. Ziko chapter nyingi, mambo mengi sana ambayo utayapata. Kwa hiyo usikikose kitabu hiki. Na baada ya miezi miwili nitatoa, mwezi mmoja nitatoa kitabu kingine. Sasa hakikisha kwanza umepata hiki kabla ya kile kingine. Karibu sana, tufuatilie mimi. Na kunataka nikupe namba ya pili ambayo itakusaidia kama unataka kuagiza kitabu. Sababu inawezekana ukipiga ile ya kwanza niliyokupa ikaleta shida. Lakini ya pili ni 0754 261 341. Hii ni ya kaka yangu Rugarabamu. Kwa hiyo utamwambia kwamba nataka kitabu, then utalipia kwenye hiyo 0715 35 30 76. Na usikose kusubscribe kwenye hii YouTube ya channel.